Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Hujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye haya madhabahu ya kambi ya wateule. Jumamosi nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kukutana na ili kupokea neno lake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na unaweza ukazungumza nami kutoa sadaka zako kupitia hii M-Pesa line ambayo ni nambari yangu 0792593648, 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648, +254 792 593648. Na hivyo basi itakuwa ya baraka pia. Hiyo nambari unaweza ukaniandikia ujumbe mfupi, hiyo nambari unaweza ukanipigia, na pia ungependa maombi tuombe kwa pamoja, ungependa kuokoka pia, hiyo ndio nambari ungeweza unanipigia na inakuwa ya baraka. Na pasipo na kupoteza wakati, tuende moja kwa moja kwenye neno lake Mwenyezi Mungu, na ninasoma kwenye Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 26. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 26, na Biblia inasema, mwambie, je, hali yako ni njema? Je, hali ya mume wako ni njema? Je, hali ya mtoto ni njema? Naye akajibu, hali njema. Baba, ni asante kwa ili neno lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe umejitukuza na umejiheshimisha milele yote. Kazungumze nasi siku ya leo kupitia hili neno lako. Mungu wetu, kanene na kila nafsi, kanene na kila mmoja wetu, katumie ile neno kutuhimiza, kuturekebisha, kutupa mwelekeo, kutupa maarifa, hekima ya kimungu, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Tunamruhusu Roho wako Mtakatifu achukue usukani na afunze na ahudumie kila mmoja wetu kulingana na hitaji la moyo wake, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu, na tunaona mara tumesoma ni mazungumzo kati ya mtumishi wa Elisha na the Shunammite woman. Na hivyo nikikurejesha pale nyuma, tunaona ya kwamba hapa ni wakati huyu the Shunammite woman aliona hitaji la Mungu. Alikuwa akimwona mtumishi wa Mungu Elisha akipita kila wakati pale, na hivyo akaona aja, akaenda akazungumza na bwanake, akamwambia situjenge nyumba, tuweke kitanda, meza na taa, na ili huyu mtumishi wa Mungu aweze na kuwa anapumzika pale. Na wakafanya vile, na walivyofanya vile, baada ya kipindi fulani Elisha akawaombea, maana hawakuwa na mtoto katika ile nyumba. Na hivyo Elisha aliporidhika na ile huduma, alituma mtumishi wake Gehazi, akamwambia, ebu enda uangalie, enda umuulize huyu mama anataka nimtende nini. Na Gehazi akasema, tangia tuingie katika hii nyumba sijaiona mtoto. Na kutokana na hiyo yote, huyu mama anabarikiwa na mtoto. Na hivyo inafika wakati yule mtoto anagonjeka na yule mtoto anaaga dunia. Na hivyo wakati ule Elisha na mtumishi wake Gehazi walikuwa wameondoka katika yale makao mara walikuwa wamejengewa na walikuwa kwingine. Na yule mwanamke akamwendea Elisha, maana mtoto wake alikuwa amekufa, na wakamwona kwa mbali. Na Elisha akatuma Gehazi akamwambia, bwenda umuulize kama mambo yote yako sawa. Na hapa tumesoma ndio unaona, mwambie, je, hali yako ni njema? Je, hali ya mume wako ni njema? Je, hali ya mtoto ni njema? Na yule mwanamke akajibu, hali njema. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huu ujumbe nimeupa kichwa, majira ya usiku. Ninachopenda zaidi kutokana na hadithi ya huyu mwanamke ni kwa sababu alimwamini Mungu, ni kwa sababu alimwangalia Mungu, ni kwa sababu alikuwa na connection na Mungu. Na ndio maana huyu mwanamke hata wakati mtoto wake amekufa, hata wakati kifo cha mtoto wake ndicho kimemleta kwa Elisha, alipoulizwa alisema hali ni njema. Kwa sababu gani? Ndiyo alikuwa katika majira ya usiku, majira Ya giza, lakini hakukubali kukaa katika yale majira, hakukubaliana na yale majira ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Gehazi anapomuuliza yale maswali yote, anamwambia hali ni njema, kwa sababu yeye hakuwa amekubaliana na ile hali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapopitia msimu wa giza au usiku wa maisha, ni rahisi kuzungumza kuhusu magumu na kukuza ama kutukuza matatizo yako. Lakini angalia huyu mwanamke, mtoto amekufa na ndio amesababisha aje kwa Elisha, lakini anaulizwa mambo yako sawa, anasema ndio. Kufanya hivyo wakati na ambapo unatukuza hali yako, wakati na ambapo unakubaliana na ile hali ulio ndani, kufanya hivyo hakutakusaidia, kutakufanya uingiwe na huzuni zaidi na kupoteza furaha yako. Na si kupoteza tu furaha yako pekee, bali pia utapoteza imani yako. Badala ya kulalamika, mojawapo ya mambo bora kabisa unayoweza kusema ni hali njema. Hali ni njema, ndiyo ili ninapitia, lakini ninajua nitashinda na hili. Na Biblia inatuambia kwamba kilio huja usiku, lakini asubuhi kunapokucha furaha huja. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ni vema zaidi uelewe ya kwamba hali za maisha utazipitia, lakini mtazamo wako ndiyo muhimu zaidi. Huyu mwanamke the Shunammite woman alikuwa na mtazamo tofauti. Mtoto wake ameaga, lakini hata anapoulizwa maswali anasema kwema, yote iko sawa. Unaposema hali njema, kwa kweli unasema Mungu bado yuko kwenye kiti cha enzi, na mimi sitakuwa mtu wa hasira, uchungu au hatia. The Shunammite woman anapotembea kuelekea kwa Elisha anasema kwema, maana alielewa siri moja: huyu Mungu aliyenibariki na mtoto katika miaka yangu ya uzeeni, hatukuwa na mtoto, pia huyu Mungu atamrejesha hai. Na ndio maana hakukubaliana na ile hali. Na wewe mbona ukubaliane na hiyo hali unayoipitia? Ndio uko na imani na Mungu na umekumbana na giza, umekumbana na mambo mazito, usikubaliane na hiyo hali, kwa sababu Mungu bado yuko katika kiti cha enzi. Yule Mungu aliyekupa kumwamini, huyo Mungu pia atakutendea na hilo. Huyu mwanamke anatufundisha hilo. Na hivyo unaposema hali ni njema, usipokubaliana na hiyo hali, ni kweli unasema Mungu bado yuko kwenye kiti cha enzi na bado atanitoa katika hii hali. Hii ni ya msimu tu, hapasi kuishi milele. Mimi sitakuwa mtu wa hasira, uchungu au hatia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema hivyo kwa sababu unajua kuwa msimu wa usiku ni wa muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwamba furaha inakuja. Huyu mwanamke the Shunammite woman alijua furaha inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona pale hata alipofika kwa Elisha, Elisha alipea Gehazi kitambaa akamwambia nenda ukamwekelee, lakini yule mwanamke akuondoka pale, alimwambia ni wewe, ninajua tukienda na wewe mtoto wangu atakuwa sawa. Na hata Gehazi alikimbia mbele akaenda kumwekelea yule mtoto kile kitambaa, hakuna chochote kilifanyika. Lakini angalia Elisha alipokuja, Elisha alijifungia katika kile chumba na yule mtoto, na Biblia inasema akaweka mdomo wake kwa mdomo wa yule kijana, akaweka macho yake kwa macho ya yule kijana, na yule kijana mwili ukakuwa moto, na yule kijana akaamka tena. Nini ilisababisha hii? Imani iliyo sugu. Napenda jana tuliona kuhusiana na imani iliyo sugu. Huyu mwanamke pia, maana alijua ni kwema, so long as Elisha hapo, so long as huyu mtumishi wa Mungu hapo, mambo yako sawa. Na ndio maana alisisitiza, ninaenda na wewe. Na alipoenda na Elisha, mtoto alifufuka. Bwana Yesu asifiwe. Giza ni ya muda tu, usiku ni wa muda tu. Unajua kwamba furaha inakuja, inatokea ghafla pasipo kutarajia. Hautajua itatokea lini. Utaamka na bado ni giza, Hakuna kinachoonekana kubadilika, lakini ghafla unapata fursa unayohitaji. Ghafla afya yako inaanza kuimarika. Ghafla unakutana na mtu sahihi, nuru inapenya na kuangaza. Sasa angalia pale, sasa usijiseme vibaya hadi ukae katika mateso. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika hayo mateso usijiseme vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kutangaza ushindi kwa kinywa chako. Na ndio huyu mwanamke the Shunammite woman aliendelea kutangaza ushindi, na alijua amekutana na mtu sahihi, maana wakati Mungu alimuunganisha na yeye baraka zake zilikuja, na hivyo alijua baraka zangu haziwezi zikakatishwa na mimi kunung'unika, mimi kuomboleza, mimi kulia. Wacha nikimbie kwa yule aliyeniunganisha na baraka, na ninajua hii baraka itarejeshwa. Na hivyo nataka kusema nini pia? Baraka zako ziko kwa Mungu. Endelea kuunganika na Mungu hata wakati wa baraka inaonekana kuisha, Mungu atairejesha, maana yeye ndiye aliyekubariki na umeendelea kumtumainia. Haujakubaliana na ile hali, umeendelea kumwangalia Mungu kama Mungu mkuu aketie katika kiti cha enzi na ambaye huwa habadiliki. Hata giza liwe mchana uwe, Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Na ukielewa hilo, utaendelea kumtumainia, utaendelea kumwangalia hata katika majira ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kutangaza ushindi kwa kinywa chako kila siku. Unapoendelea kuwa na imani, ni mtazamo mzuri licha ya giza, unashinda jaribu. Zungumza kuhusu ukuu wa Mungu, zungumza kuhusu kibali chake. Mungu anasema hali njema. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Mungu wetu, umezungumza nasi siku ya leo, hali ni njema. Mfalme mkuu na mtakatifu, katika hizo hali tunazopitia hatutakubaliana na hizo hali, hatutanung'unika, maana tunakutumainia wewe, na wewe unasema hali ni njema. Mfalme mkuu uketie juu zaidi, wewe unastahili sifa na utukufu. Wewe ni Mungu mkuu na hakuna mwingine kama wewe. Baba, katika hili giza ninajua kwamba asubuhi inakuja, najua ya kwamba usiku ni mfupi na sitakaa katika hii hali milele. Mungu wetu, jitukuze kwa hili neno lako. Umezungumza na kila mmoja wetu. Mungu wetu, jitukuze na ujitwalie sifa. Baba, karejeshe hilo na ambalo linaonekana kupotea, hilo na ambalo linaonekana kuibiwa, Baba kalirejeshe, maana sisi hatutakubaliana na mwili wetu kuishi ukiwa mgonjwa. Ninatangaza uponyaji, natangaza milango ya kazi ikafunguke, ninatangaza kuwekwa huru katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Wewe uketie juu zaidi, mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze Baba, jitwalie sifa Baba, unapotendea watu wako Baba, wanapokuhudumia kawatendee Baba, wanapokuamini kawatendee. Mungu wetu, unapowaunganisha na watu sahihi, wacha wakaelewe na wasiachane na wao, wakajishikamane na wao, wakikutukuza wewe kama Mungu wao. Mfalme mkuu na mtakatifu, tuongoze siku ya leo, nyosha mapito yetu siku ya leo kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru na kulihimidi jina lako takatifu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki, Mungu na akuzidishie. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Haya mahubiri yamekuwa ya baraka kwako, ili neno limekuhudumia pia, nawe unaweza ukamhudumia Mungu na mali zako. Tumeona vizuri the Shunammite woman alimhudumia Mungu, na alipomhudumia Mungu hata katika giza hakukubaliana na giza, hata katika changamoto hakunung'unika, maana alijua tayari ashaunganika na yule anayetenda yote, na ndio maana alikimbia kwa Elisha, na ndio maana alikatalia pale, akamwambia twende na wewe, maana alijua na Mungu alimsaidia. Nawe pia Mungu akusaidie, nawe pia Mungu akupe nguvu, nawe Mungu pia akuwezeshe usilalamike, umtazame yeye pekee na akutendee makuu na ya ajabu. Siku ya leo unaweza ukamtolea Mungu kupitia M-Pesa line 0792593648, 0792593648, 07925936.
48, 0792 593648. Ukiwa nje ya Kenya unaanza na kodi ya Kenya +254 792 593648, +254 792 593648. Hizo ndizo nambari zangu. Mtolee Mwenyezi Mungu, zungumza nami kupitia ile nambari, na Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Tupatane hapo siku ya Jumatatu, tuendelee na kulipokea neno la Mungu, tuendelee na kumtukuza Mungu, tuendelee na kufahamu neno la Mungu na kupata maarifa ya kimungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, ninakupenda sana. Kama huja subscribe kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule, tafadhali subscribe na maisha yako hayatakuwa vile, maana kila siku unapokea neno lake Mwenyezi Mungu. Mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.